Haiyumkiniki, haiwezekani kabisa kwa kiongozi wa baraza kuona haki ya Muislamu inakiukwa, tena haki ya msingi. Maana si kila haki ni ya msingi, si ndio? Kuna mwingine anaweza akapigania haki, haki hiyo yenyewe sio ya msingi, lakini utakuta ameng'ang'ana, ameng'ang'ana na anawaambia kabisa watu, hapa damu itamwagika mpaka hii haki niipate. Haki yenyewe sio ya msingi. Haki inayopiganiwa na baraza, haki hiyo ya Muislamu yoyote ni ile haki ya msingi, ndiyo ambayo inatakikana kama kiongozi wa baraza, mahala popote ulipo, unatakiwa uitetee haki hiyo. Kuna watu wana visingizio vya hekima na busara kwamba yeye kila kitu kiende tu, kila kitu kiende tu. Hapana, na baraza nalo linatakiwa liingie kwenye kutetea haki za msingi, na ndio maana utaona hata viongozi wetu wakuu kule, ikitokea labda kuna haki ya Muislamu mahala inapotea, inachezewa, wanaingia wanasema kwamba hapana, haitakiwi iwe hivyo. Kwa mfano, juzi limetokea lile tukio la yule kijana anaitwa Rajab Abdul, jina la usanii anaitwa Harmonize, kamtukana Mungu, Mungu mwanamke. Sasa kama baraza haliwezi likakaa kimya, lazima liseme. Akajitokeza katibu wa Juvikiba Taifa akasema, baada ya kuwa amejitokeza watu wengi kusema, kila mmoja alisema kivyake, lakini lazima sisi kama viongozi tufahamu, asemaye yoyote atakavyosema haiwezi ikafanana na usemaji utakaosema wewe kiongozi wa baraza.